Emeka anatakiwa kuoana na mzimu na atakuwa akipeana minjunjo mara mbili kwa mwezi, na hiyo ndio itakuwa dawa pekee ya kuweza kuangamiza wadogo zake. Ila mzimu ni pisikali, ama nyinyi mnasemaje wakuu? Tukutane kwenye comment. Mzigo unaanza na mchizi anaitwa Eminik, na hapa bas alikuwa akizungumza na Mungu anaitwa Ajani, akieleza kuwa kaka yao mkubwa amekuwa akiwatesa mno, hivyo yuko hapa kilingeni kwa ajili ya kutoa sadaka kidogo ambayo itasaidia kurekebisha mambo. Basi dogo analia sana mbele ya Mungu ambaye anamwamini kinoma noma, na mkononi mwake alimshikilia kuku kama sadaka, na baada ya maombi yale alimweka kuku chini na kufuata maelekezo mengine, ambapo Emik anaonekana kunawa katika jengo ambalo lilikuwa likitokota moto, na kisha anakung'uta mikono yake kuelekea upande wa magharibi, kisha anakung'uta kuelekea mashariki, kaskazini pamoja na kusini, ikimaanisha kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda bulbul. Na huu mzigo unaitwa Ajani, na hii ni sehemu ya kwanza. Moja kwa moja mzigo unatutupa mpaka katikati ya msitu, huku tunakutana na mchizi mwingine anaitwa Ejike, na huyu sasa ni kaka yake na Emiki. Hapa alikokifanya mambo yakae sawa, na kama unavyomwona mganga ni hatari huyo. Kwanza picha linaanza, mchizi yupo katika chungu ambacho kinatokota moto, kisha tunamsikia Ejike akimzungumzia kaka yake bila ya kumtaja jina lake, akisema kwamba anajihisi kwamba yeye ndo Mungu, anajihisi kwamba yeye ndi kila kitu katika hii dunia. Na hapa mchizi alikuwa akimtaka mganga aweze kumwonyesha ama kumshikisha adabu, yaani amfanyie kitu ambacho hajawahi kukiona kabisa katika hii dunia. Sasa picha linaanza, mganga akatabasamu kidogo, kisha akamuuliza kama yuko tayari kwa ajili ya hilo, maana kama akianza mambo yake hataki kusikia mambo ya msamaha. Kisha akasema kinachotakiwa kutolewa hapa kama sadaka ni kifo. Ejike akapumua kidogo, kisha akasema kuwa yuko tayari. Kisha mganga akamwambia nyoshe mikono yake mbele, na dogo akafanya hivyo hivyo. Katika viganja vyake yakatokea mayai mawili, na mganga akamwambia aweze kuyatafuna, na haya mayai ilikuwa ni kuchemsha. Mchizi akapasua vizuri, alikosa chumvi tu, na pale pale akaanza kuyabugia. Usisahau kushare hii video iweze kuwafikia waganga wa bongo, kwani wanatakiwa kujifunza. Mteja anatakiwa kushiba kisha ndo ondoke. Baada ya kutafuna mayai ya kuchemsha, mganga akamwambia tena anyooshe mikono yake, na hapa akapewa kitu kama tunguli, lakini hii ilikuwa ni kinga kwake. Na hapa mganga akamtaka aweze kuondoka kwenda kuangusha maadui zake. Kisha Ejike akaondoka katikati ya msitu ule. Moja kwa moja sini inatupeleka mpaka upande mwingine, huku tunakutana na mzee ambaye anaitwa Emeka, na hapa alikuwa kwa mganga, na huyu sasa ndiye kaka mkuu wa Ejike pamoja na Emineka. Hapa naye alikuwa akiomba kinga dhidi ya maadui zake, na kwa jinsi anavyosema kwamba kuna vita anakwenda kuianza, hivyo anamtaka mganga aweze kumpatia kinga ambayo itawafanya maadui zake waanguke kila tu akiwapiga pigo lolote wasiweze kurudisha. Baada ya muda kidogo, mganga akamwambia kwamba atapata kila anachokihitaji, lakini lazima aweze kulipia kwa kila kitu ambacho atafanyiwa na mizimu. Na hapa Emeka akakubali. Kisha mganga akapiga makofi mara mbili, na hapa akatokea mwanamke ambaye atatumika kama malipo ambayo Emeka atakuwa akilipa kila mwezi. Kwa hiyo mzee atatakiwa kumuoa huyu mzimu, na bila ya kusita mzee akakubali kabisa kumuoa. Na hapa mganga akampa masharti kwamba atakuwa akilala naye kwa mwezi mara mbili, kuonyesha kwamba kuna muunganiko na anaabudu kabisa makubaliano yao. Masharti yataanza sasa hivi, na anatakiwa kuleta mbuzi ambaye watamchinja awe kama sadaka ambayo itamaliza kila kitu katika maisha yake. Ni kweli bana, siku chache baadaye wakachinja mbuzi kama sadaka, na kisha mabaki yake watakwenda kuwezika yawe kama ulinzi wa Emeka. Mzigo unatutupa mpaka miaka 9 baadaye, na sini inaanza moja kwa moja katika mjengo wa kishua. Na hapa basi tunamuona Emineka akiwa anafanya kazi kama mtumwa, kisha anakuja dadake mkubwa ambaye huyu anaitwa Adesa. Hapa alikuwa akimtaka mdogo wake aweze kupumzika kidogo, at least apate kibakuli kimoja cha supu ya moto, lakini dogo alikuwa anapinga kinoma, akihofia kama kaka yake akikuta gari halijafanyiwa usafi basi pengine anaweza kumzingua. Lakini dada yake alikuwa akimshawishi kidogo tu walau aweze kupata supu, na ndo hapo Adesa alipokuwa akimshawishi mdogo wake kwenda kula, akatokea mke wa kaka yake ambaye huyu ana roho mbaya kinoma. Basi Emineka akaanza kujing'atang'ata, bidada akaanza kumlalamikia mume wake ambaye ni Emeka kwamba Emineka ni mvivu mno, hata mpaka sasa hajamaliza kuosha gari. Sasa ishu iko hivi, Emeka ni kaka wa damu ya Emineka, lakini ipo sababu kubwa inayomfanya Emeka aweze kufanya mdogo wake kama mtumwa, kwani hapa mchizi alikuwa akijitetea kwamba alikuwa akifanya usafi kwa muda mrefu, na akiwa anajitetea Ghafla ikasikika sauti za honi. Mzee akauliza kwa hasira, ni mjinga gani huyo? Kwani gari hiyo ilikuwa ikipiga honi kwa fujo mno. Baada ya muda kidogo, gari ikaruhusiwa kuingia ndani na chuma ilikuwa ni piru kabisa, mzigo unasoma namba E. Kisha anashuka Ejike. Kwa sasa amekuwa tajiri mno, jambo ambalo lilimshangaza sana Emineka na kumfanya ashangilie. Na hapa akalitupa dasta chini na kwenda kumkumbatia kaka yake. Walikuwa na furaha mno, kwani imepita miaka 9 bila ya kuonana. Na hata dadao mkubwa ambaye ni Adesa alipokuja kumkumbatia, mchizi alimkataa. Hii ni kumaanisha kwamba hii familia ina mpasuko. Mzee akajaribu kujigamba kidogo kwa wadogo zake, lakini hii haikufua dafu, kwani Emineka amekuja kumchukua mdogo wake kisha waondoke. Emeka akajaribu kumzuia Emineka akimtaka abakie, kwani amekuwa na mkataba wa kufanya kazi kwake kwa miaka 10 na sasa alibakiza mwaka mmoja, hivyo afikirie kabla hajaondoka. Hapo sasa Ejike akashangaa sana kwa mdogo wake alikuwa akifanya kazi kwa muda wote huo, lakini kwa sasa kwa kuwa kaka yake amekuja na pesa, kwa hiyo dogo hakuwa na budi kabisa zaidi ya kukubali kuondoka na kaka yake. Na hapa akawapa maneno ya kashifa, kisha akawataka wanywe supu zao chungu wenyewe. Emineka alikuwa na furaha kinoma noma, huku mzee akimwambia kwamba Mungu amekwisha kumwadhibu. Sasa Ejike akamleta mdogo wake mpaka katika jumba lake la kifahari. Emineka akabaki anashangaa tu. Wakiwa wanazungumzia utajiri huo, Ejike akamuulizia mama yake, kwani anasema mama yake atafurahi mno akimwona amekuwa tajiri. Alipokuwa akimzungumzia mama yake, Emineka sura yake ikabadilika, na ndo hapa sasa Emineka akamwambia kwamba mama yake amekwisha kufariki, jambo ambalo lilimshtua sana Ejike. Emineka akamwambia kwamba mama yao alikufa miaka 2 iliyopita, na Ejike hakuwa anajua chochote, kwani alikuwa nje ya nchi. Ikawa ni huzuni sana kwa upande wake, haamini kabisa kwamba mama yake amefariki bila ya kumuona. Emineka anamwambia kwamba mama alikuwa akimngoja sana hadi wakati ambako mauti ulimkuta kabla ya yeye kurudi nyumbani. Na hapo sasa unakumbuka nyuma kidogo, ilikuwa ni siku chache baada ya baba yao kuaga dunia. Baba aliwazaa wote, lakini Emeka pamoja na Adesa wana mama yao. Wakati huo huo, Ejike pamoja na Emineka walikuwa na mama tofauti. Kwa hiyo ndugu hawa wameshia baba, na baada tu ya baba yao kufariki, kaka yao mkubwa akaingiwa na tamaa, akiwaambia kwamba baba yao hakuweza kabisa kuachia urithi, na kibaya zaidi baba yao aliweza kuomba mikopo ya benki, pesa ambazo aliwekeza kwa mwanasiasa mmoja hivi ambaye na yeye pia hakufanikiwa kabisa kushinda katika uchaguzi. Hivyo sasa benki zitakuja kutaifisha nyumba zote pamoja na kampuni. Kwa sasa hakuna chochote cha kugawana, jambo ambalo lilofanya Emineka pamoja na Ejike wazidi kuchanganyikiwa. Na baada ya kutoelewana, mama akawataka watoto wake watulie, akiwaambia kwamba kwa sasa wanao tumaini la mwisho, kwani wanaye mwanasheria wa familia ambaye atakuja kusawazisha mambo. Lakini toka mwanzo Ejike yeye hakuweza kukubaliana na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao. Na siku chache baadaye, siku ya kikao na mwanasheria ikafika, na hapa walikuja katika moja ya nyumba ambayo ilikuwa ikimilikiwa na baba yao, lakini kwa sasa iko chini ya kaka yao. Na muda mfupi baadaye akatimba mwanasheria huyu anaitwa Barista, na baadaye kidogo akatimba Emeka. Na kitu cha kushangaza, mwanasheria akayakiri yale ambayo Emeka aliyasema, akisema kwamba baba yao aliweza kuchukua mikopo katika benki na akatumia pesa hizo kuwekeza kwa mwanasiasa ambaye alishindwa katika uchaguzi, na inavyosemekana alifanya hivyo kwa wanasiasa wawili ambao wote kwa pamoja walipoteza katika uchaguzi. Hivyo mzee alipoteza pesa nyingi mno ambazo kwa sasa wanadaiwa na benki. Na kama kawaida Ejike hakuelewa kabisa kile ambacho alikuwa akizungumza Barista. Na hapa mama alikuwa anashangaa kutokuwa na taarifa hizo. Na hapa sasa Emeka kaanza kujitetea, anasema kwamba alianza kufanya uwekezaji taratibu taratibu, kwani alijua tu kwamba ipo siku baba yake atakata moto. Hakutaka kabisa kuja kutegemea urithi, lakini ukweli ni kwamba kila kitu alichonacho anadhulumu. Ejike na Emineka wakaleta fujo mno, na hapa wakasema hata hii ni nyumba ya baba yao, na kwa sasa wanachokitaka ni haki tu. Japo mama alijitahidi sana kuzuia, lakini moto ulikuwa ni mkubwa mno. Mwisho siku Emeka akasema kwamba yuko tayari kuwasaidia, lakini kama tu watakubali kusaidiwa atampatia kila mmoja pesa ya kutosha kabisa kuendeleza maisha yake. Lakini akasema kwamba wataipata fedha hiyo kama wataifanyia tu kazi, kwani ni muhimu sana kuifanyia kazi pesa.
Na hawatopata pesa bure bure tu. Kwa hiyo mzee aliwataka wafanye kazi kwake kwa miaka 10. Hapo sasa Ejike akashtuka kidogo. Mama wa kambo akamwambia kwamba kumbuka hao ni ndugu zako, hivyo ache kabisa kufikiria kuwafanyia ukatili. Na hapa mzee akasema kwamba kama ukiwapatia pesa kwa bure tu basi wataichezea na hawataifanyia kitu chochote kile, wataitumia na wanawake na baadaye watakuwa maskini kabisa. Na hapa sasa Ejike akamwambia kwamba endelea kula maisha tu, wala usiwazi kabisa, nitarudi kwa ajili yako. Hivyo Ejike akaamua kujichenga, na hapa mama alimuita mno, ndipo na yeye akaamua kumfuata nyuma mtoto wake. Emenike naye akaamua kutoka kumfuata mama pamoja na kaka yake. Ejike, nimekuwa nikikuita lakini hutaki kuniitikia, unaenda wapi sasa? Mama, nataka kwenda. Kwenda wapi sasa? Popote pale nitakwenda tu, popote. Naenda kujitafuta mwenyewe. Amesema amejitafuta, hivyo na mimi nataka kwenda kujitafuta pia. Lakini simuona kaka atalipa kwa kila kitu alichokifanya, ni lazima alipe. Emenike, lakini unajua kakako anakwenda wapi? Kaka unaenda wapi kwani? Naenda kujitafuta tu, naenda kuangalia namna gani ya kushinda. Ndipo hapo sasa Ejike akaamua kwenda nje ya nchi. Mama kabaki hana cha kuamua kabisa. Na baada ya Ejike kuondoka, Emenike akasema kwamba yeye atatumia hekima kuweza kuzipata mali za baba yake. Ndio maana nimtaka Ejike abaki, anataka tu kuondoka. Emenike akasema Ejike ana njia zake za kusolve matatizo, lakini mimi nitabaki hapa hapa kuhakikisha kwamba ninapata urithi wa baba yangu. Na hapa Emenike na mama yake wakarudi mpaka ndani, na hichi ndio kitu pekee ambacho Emenike anakikumbuka kuhusu mama yake. Akabaki tu kusema maisha hayana usawa kabisa. Na hapa Emenike anamwambia kaka yake kuwa amekwisha kuoa. Na kwa sehemu ya kwanza leo tutaishia hapo. Sasa kwa ajili ya sehemu ya pili, tafadhali usisahau kusubscribe.
So I requested that I wanted to get married.